Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tarehe 16 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024, nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza na mwananchi katika maeneo haya ya Majengo, kata hii ya Mkolani kwa umaarufu Nyegezi, nimefika kwenye kituo cha kujiandikisha kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mdogo, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimefika na mimi nikiwa mwananchi wa Tanzania ambaye nina haki ya kupiga kura, kwa nimekuja kujiandikisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza hilo takwa la kikatiba, kwa sababu ni haki yangu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu wote katika mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi. Siku zimebaki chache, ukizingatia dirisha la kujiandikisha litafungwa tarehe 20 kama sikukosea. Kwa niwaombe Waislamu wa kike na wa kiume waliofikia kiwango cha kujiandikisha, umefikia umri, njoo ujiandikishe haraka, nenda kwenye vituo ujiandikishe, na ukishajiandikisha unatulia sasa kusubiri tarehe 27 ya mwezi wa 11 kwa ajili ya kupiga kura. Na kwa nafasi yangu nikiwa mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, nitoe wito kwa Waislamu wote na Watanzania. Nafasi hiyo inanifanya niongee na Watanzania wote, niwaombe Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tujitokeze kwa wingi katika kutekeleza takwa hili la kikatiba. Nchi yetu ni nchi nzuri ambayo imetusaidia kuwa tuna nafasi ya watu kuchaguana. Na niwaambie tu ndugu zangu, serikali inaanzia huku chini. Hii uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu. Wananchi tujitokeze kujiandikisha ili tuweze kuunga mkono juhudi za serikali yetu ambayo imesimama imara kuyafanya mambo yaende vizuri, na kwa kuwa imetupa haki ya kuchagua viongozi wetu, tusiache kufanya hivyo. Nawaomba sana kwa unyenyekevu, jitokezeni kwenye vituo, mwende mkajiandikishe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.